Nakumbuka kama ugomvi wa aina mbili. Ugomvi wa kwanza, kuna wasichana wawili niwapa chumba hicho hapo kinachofuata hapo. Ilikuwa ni usiku majira ya saa 5, wakaingia na mtu wake mmoja wapo kati ya hao wasichana. Wakakaa mle kwenye hicho chumba muda mrefu na huyo mtu wanafanya mapenzi. Sasa sikujua yule mtu alikuwa amemeza vidonge vya kuja kumkomesha huyo mwanamke. Sasa wamefanya mambo yao, huyu naye akawa ameshazidiwa sasa. Ile pisha nimechoka, mwanaume hataki. Ndio katokea nini? Ugomvi. Huo ndo niliamua mimi na kuamsha watu wengine ili kunisaidia huyo dada asipigwe akaumizwa. Mwanaume alifunga mlango akamwambia kama ni hivyo nirudishie hela yangu. Mimi bado sijaridhika, nirudishie hela yangu. Huo ni ugomvi wa kwanza ambao niliushuhudia na ukanisikitisha sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna matumizi pia ya dawa za kuongeza nguvu?
Huwa tunasikia sikia kwa wanaume wengine wanafanya hivyo.
Okay.
Akichukua mwanamke ambaye hamtaki, anamuona anajiuzauza sana, anaona amkomeshe, kwa sababu wanawake wa sasa hivi wanapenda hela. Yaani yeye sio kukizi kiu yake, malengo yake ni kumkomesha. So ukitumia dawa mwenzio si unamuumiza. Malengo yake yeye ni kumkomesha ili atoe simulizi atakapotoka. Unamwona yule alinikimbia. Alinikimbia kabisa huyo hapo. Ili kumdhalilisha, yani kumkomesha na kumdhalilisha.